E bana, hii hapa ni Ayo TV, mimi ni Video Vidox, niko na Mr. T Touch ambaye kwa siku ya leo alikuwa ni chief judge kwenye mashindano ya kumtafuta Super Nyota Diva katika wilaya ya Ubungo, ikiwa ni kilele cha kuelekea Fiesta kwa hapa Dar es Salaam ambayo itakuwa ni Disemba 3. Take 5 now.
Take five now.
Unyama.
Unyama mwingi.
E bana, ni sidhani kama ushakuwa jaji kwenye mashindano mengine ama hii ni mara ngapi?
Ah, yeah, ilishawahi kutokea. Nilishawahi kuwa jaji nadhani kwenye mashindano ambayo sio yanafahamika sana kwenye matukio mengine. Yeah.
Experience kwenye hili umeona nini hasa kwa vipaji vya kike? Tunajua ni producer.
Toka before nilisema hivi, msanii wa kike ni msanii ambaye rahisi sana kukata tamaa. Ndio maana wasanii wa kike unaona ni wachache kwenye mainstream, kwa sababu wanapokutana na changamoto zinawapelekea wao kukata tamaa na kushindwa kuendelea. Ndio maana hata ukiangalia Ulaya wapi, wasanii wa kike wanakuwa wachache, wa kiume wanakuwa wengi. So kwa kujua sisi nafasi zetu kama watu ambao tumetangulia na kuwa na experience ambayo inaweza kusaidia mtu ambaye yuko chini kwenda juu. Naamini wasanii wa kike wanahitaji kushikwa mkono katika njama tofauti tofauti. Let's say mtoto wa kike anapokesha studio labda siku 2 au 3, sio kitu kizuri, kwa sababu cha kwanza mtoto wa kike anatakiwa kuwa na privacy, sijui unanielewa, anahitaji kuwa msafi, anahitaji kuwa nini, unanielewa? Wanaume kama wanaume tunaenda kama wanaume. Kwamba wewe mtoto wa kiume, ndio maana hata nyumbani baba yako ukizingua au kitokea anaweza kukuchapa, tofauti na mtoto wa kike atakavyompiga. Lazima kutakuwa kuna mpaka wa kumpiga mtoto wa kike. So mwisho wa siku tunahitaji vipaji kama hivi, lakini pia tunahitaji kuwashika watoto wa kike kwa mikono ambayo iko tofauti na watoto wa kiume, ili pale kwenye mainstream waweze kuwa wengi. Changamoto unazokutana nazo ndo zinasababisha wengi wanakata tamaa mapema. Sio kwamba hakuna vipaji, vipaji vipo, lakini wengi wanakata tamaa mapema kutokana na changamoto ambazo wanakutana nazo. Hustle. Kama watoto wa kiume tu wana hustle kwenye muziki namna ile, kwa mtoto wa kike huwa inakuwaje? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuwaangalie katika jicho tofauti. Yeah.
Kwanza nikupongeze, ni miongoni mwa wasanii ambao wamehusika kwenye project kubwa ya wakongwe, namzungumzia Nature pamoja na Inspector Harun.
Okay.
Project ambayo iliwahi kufanyikaga ya Mzee wa Busara na umeifanya part 3.
Yeah.
Tuelezee ulivyoletewa idea na namna ambavyo ulivyoshiriki, na wewe umegusa kila kitu mle ama umepita mle ambapo majani yalipita.
Of course experience ya kufanya ile production ilianzia kwa Majani. Kwa sababu nilikuwa naambiwa lazima nifanye hiyo Mzee wa Busara remix, na ni project ambayo imekuwa imeshafanyika. Kwa hiyo lazima nisikilize kile kilichofanyika, alafu mimi nijue nafanya nini. Kwa hiyo shout out kwa Majani kwa sababu yeye ndo kila kitu kwenye ile project. Mimi ni kama nimefanya mwendelezo. Pasina kuwa yeye kuanzisha, mimi nisingeweza kufanya vile. Kwa hiyo napenda kumpa nafasi ya kwanza Majani, mimi niwe nafasi ya mwisho, kwa sababu yeye ndo mwongozo wa kila kitu katika ile project. Yeah, na pia nimeshukuru project kunikuta mimi kwa sababu it's a blessing kufanya project na watu wazima ambao wamechonga barabara ya mziki. Sijui unanielewa? Kwa sababu unajua kila mtu kwenye mziki pia anaweza kuwa na kazi yake. Mtu kama Nature tumeanza kumuona long time anafanya muziki, anafanya nini, anafanya mpaka anasogea kuwa kwenye nafasi ambayo aliyopo. It means alituinspire wengine kwamba hivi vitu vinawezekana, na tulishafuatilia historia yake kwamba yeye anatokea wapi mpaka amekuja kuwa pale, na kwa hiyo tuliamini kila kitu kinawezekana kupitia wao, na ndio maana na sisi pia tukajisogeza na tukaweza kupata angalau nafasi na tukapata mafanikio. Kwa hiyo mimi nimefurahi kufanya kazi na kina Juma Nature, watu ambao wamechonga barabara ya muziki. Yeah.
Kuna ugumu wote labda kwa sababu watu wanaamini Nature ana usumbufu sasa hivi, au Inspector ingekuwa ngumu kumpata kumwaminisha bana hii ngoma unaweza ukaipiga na hii project ikauza tena kama ambavyo au wengine wamekuwa wakifanya kazi zao za hivi sasa.
By the way, the way ambavyo naiona project inakuwa kubwa na ndo the way ambavyo usumbufu ulikuwepo. Usumbufu ni kwamba umeona ile nyimbo mimi yoyote nimerekodi nyumbani pale kwa Juma Nature. Na maana nilikuwa nabeba vifaa vyangu namfuata Juma Nature tukiwa pale na Inspector tunafanya, lakini ilinipa pia picha nyingine ya maisha mengine. Mimi nimezoea kukaa studio kwangu kila siku na rekodi project nafanya nini. Beat nimegongea nikiwa Chunya. Chunya kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Mabula. Wakati napata hiyo proposal nilipigiwa nikiwa kwa Mabula. Umenelewa? Chunya.
Wakaniambia bana, tunahitaji kufanya project hiyo ya Mzee wa Busara, lakini tunahitaji wewe utengeneze biti mpya kwa kupitia msingi wa ile biti ambayo umekuwa umeisikia. Kwa hiyo inabidi iwe ya kisasa tofauti na ile ya mwanzo, lakini uongeze tu vitu vingine, uongeze vitu vingine ambavyo vitaleta tu tofauti kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo nilifanya project nikiwa Chunya, nikaja kumalizia vocal nikiwa Temeke, nikiwa Mbagala kwa Juma Nature. Nikaja kufanya mastering nikiwa studio kwangu mwenye. Kwa hiyo ni experience kubwa sana nimeipitia kwenye swala la hiyo production. Yeah.
Iko kumalizia Touch, huenda hujazungumziaga sana hii mambo. Hivi unaishi na familia yako?
Mimi siishi na familia yangu, lakini niko karibu sana na familia yangu.
Labda nazungumzia mtoto na mama yake.
Okay. Mimi mtoto wangu, na mimi na watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza anasoma, yuko Mikumi. Niliamua mwenyewe kufanya hivyo kwa sababu ya kuweka distance ya vitu fulani fulani, kwa sababu kuna matatizo ya kifamilia familia ambao huwa yanatokea. By the way, sisi watu ambao tunaonekana kwenye mataa mataa, ni ngumu sana, ngumu sana inakuwa kupata mtu ambaye unaweza kusettle naye mkafanya maisha, kwa sababu kila mtu anakuja kwa lengo lake yeye binafsi. Lakini familia yangu ni mtoto wangu wa kwanza yuko Mikumi, na mtoto wangu wa pili ambaye yuko hapa, na mara nyingi yeye huwa anakuwa niko naye sana.
Wote mama mmoja
Ni mama tofauti. Lakini sitorudia tena hilo kosa la kuzaa mama tofauti. Watoto wangu wote ambao watafuata nitazaa na mama mmoja.
ambaye ndo uko naye hivi sasa.
Mbona unanichimba sana?
Natamani tujue ni lini utaingia kwenye ndoa ama tayari umeoa kwa siri na hatujui.
Kwenye ndoa bado sijaingia, lakini nitaingia kwenye ndoa. Kuingia kwenye ndoa ni lazima kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu, alafu pia mwenyewe napenda maisha mazuri. Unajua kuoa ni maisha mazuri bro. Kwa hiyo ukiona sijaoa mpaka sasa hivi, unajua kuna changamoto ambazo nimekutana nazo, lakini pia naweza kuzisolve kama mtoto wa kiume kwa kujifunza, kwa kujua kwamba kadri ninavyozidi kuishi natakiwa kurekebisha hiki, natakiwa kurekebisha hiki, natakiwa kurekebisha hiki. Kwa hiyo
Changamoto hizo zinahusiana na mambo ya kifedha au mambo ya tabia ya mwanamke yule naye kumchunguza ama ni nini?
vitu vyote, kwa sababu kila mtu ana level yake ya maisha. Mimi na level yangu, mwingine ana level yake, mwingine. Kitu kibaya tunachokutana nacho sisi ni kwamba watu wengi ambao tuna date nao wanakuwa wanatupimanisha kwenye uwezo yani wanatupimanisha kwenye uwezo wa mataa ambao wanatuona. Hiyo pia ni tatizo. Kwa hiyo mimi kama mimi niko kwa ajili ya mtu ambaye atakuwa perfect kwangu, ambaye mimi nitamuona kabisa huyu huyu sijamaanisha hivyo.
Huyu wa sasa hayuko perfect.
Inawezekana wa sasa yuko perfect au asiwe perfect vile vile. Siwezi kumpa nafasi kwamba yuko perfect au hayuko perfect. Acha tuendelee kuishi tuone, kwa sababu hata wewe kuna washikaji zako ambao uliwapa nafasi, lakini mpaka leo sio washikaji zako kwa sababu mlishindwana kitabia. Kwa hiyo kwenye maisha au masuala yapo
Una muda gani naye uko naye?
muda mrefu kidogo.
Una mtoto wa miaka mingapi na yeye? Mtoto ana miaka mingapi?
Mtoto wetu sina mtoto naye.
Hauna mtoto.
Sina mtoto naye.
Ila yuko tayari kulea watoto wako.
Sijajua kama yuko tayari kulea watoto wangu. Siwezi kumjudge.
Mna zaidi?
Nitakapoendelea kuishi naye nitajua. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hajawahi kuishi na watoto wangu. So siwezi kujua kama ataweza kuishi na watoto wangu.
Mna miaka mingapi?
Lakini
5 inafika?
tuna miaka kama 4.
4 hivi. Na bado unaona yani hajatoshea kuingia kwenye ndoa.
Kwa sababu hajawahi kuishi na watoto wangu, siwezi kujua kama ataishi vizuri na watoto wangu.
Ni umri gani unampima mwanamke unahisi anaweza kafaa kuingia kwenye ndoa?
Sio umri. Kupretend, mtu anaweza kupretend hata miaka 20, hata miaka 10. Ni the way ambavyo yeye anaona lifestyle yako, the way ambavyo unaishi naye. Umeelewa? Inawezekana amefuata kitu kwako au umefuata kitu kwake, lakini mwisho wa siku ni ile chemistry tu. Na chemistry inaweza kuwa ya wewe na yeye, lakini mwisho wa siku inapokuja swala la mtoto ni experience nyingine. Kama yeye hajawahi kukaa na mtoto wake, hajawahi kukaa na mtoto wa mtu mwingine, huwezi kumjudge kwamba anaweza kukaa pia na mtoto wako wewe, kwa sababu hajawahi kuishi kwenye hao mazingira. Hata unajua watoto wanakuwa na karaha zao, wanakuwa na furaha zao pia. Je, anaweza kuvumilia karaha ya mtoto? Anaweza kuvumilia furaha ya mtoto? Ingali akijua kwamba huyu sio mtoto wangu. Kwa hiyo huo ni moyo mwingine.
Bro, ndo maana niko natafuta sana hela. Kama watoto wangu watashindwa kuishi na mama yao huyo mwingine, basi ina maana mimi nitatafuta mazingira mengine, kwa sababu mimi naamini watoto wangu ni kila kitu kwangu. Yeah.
Nakushukuru sana, sina subiri ndoa mzee wangu.
Ay, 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 ay. Tutaoana.
Haina noma.
Tutaoana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Inshallah.